Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo, mtazamaji unaonitazama, wewe unaonisikiliza, na kuomba unitege sikio, unisikilize kwa makini. Naomba uchukue kalamu yako au Biblia, kwa sababu nataka niwafundishe, nataka niwashauri, nataka niwakumbushe, nataka niwaelekeze. Binadamu wengi dunia tunayoishi au nyakati tuliyomo, wengi hawafuati mafundisho, wengi wanafuata miujiza, wengi wanatafuta kubarikiwa. Mafundisho ya nyakati tunazoishi hawafundishi kukemea dhambi, hawatokufundisha wewe kuwa na upendo. Watakwambia tu utoe ubarikiwe, utapata gari, utapata nyumba. Halafu wewe mwenyewe kwa sababu wanaye waloga wanakuhakikishia kama ni wao wanakupatia mapato, wanajifanya kama wao ndio watoaji. Kuwa makini sana. Leo tutachangia maneno ndani ya Biblia. Kipindi cha Farao, miujiza ilifanyika kwa wingi. Miujiza ilifanyika kwa wingi. Watumishi wa Farao hadi leo tunaishi na watumishi wa Farao, tunaishi na wanaofanya miujiza kama kipindi cha Farao, tunaishi na wakina Herode. Sasa naomba uchukue kalamu yako na Biblia, tutachangia maandiko. Mimi sitosoma kwa sababu unaweza kusema mimi nimesoma vibaya au kuna sehemu nimepindisha. Nataka uchukue kalamu yako na Biblia yako, kwa sababu Biblia wanatofasiri tofauti kulingana na lugha. Sasa wewe chukua kalamu yako na Biblia, utasoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 1 hadi 27, kipindi cha nani? Cha Farao. Uangalie yaliyofanyika. Miujiza ilikuwepo, ilifanyika. Bwana Yesu asifiwe tena. Halafu na kipindi cha nani, kitabu cha Kutoka ndo pale, kwa sababu hapa ni kipindi cha Farao. Halafu some tena Kutoka sura ya 22 mstari wa 17 18, unasema ya kwamba usimruhusu mwanamke mchawi kuishi. Ndugu zangu, hapa wanatuonyesha mambo mengi, miujiza ilifanyika. Nataka kuchukua kalamu yako tena uangalie jinsi gani unakutana wachawi wanatumia nguvu za giza, wanachukua watu wanawaweka kwenye moto ili wapate uchawi. Jinsi wana mafundisho yao ya usiku usiku kwenye giza giza, wachawi ndio wanafanya hivyo. Chukua kalamu yako usome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 19, no, mstari wa 9 hadi 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 12. Utaona jinsi walivyofanya. Haishii hapo tena. Tukisoma Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 30 hadi 31, ushuke tena Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 27, unasema kwamba wachawi kuuawa, wachawi kuuana, kwa sababu ndio wanaloga watu wasijue ile imani, wasijue ukweli. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutaangalia tena kipindi Sauli ambaye ndiye Paulo alivyomwambia yule mchawi ya kwamba we ni mchawi unayewaloga watu. Unasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 7 hadi wa 10. Sauli Paul jinsi alivyomwambia wewe ni mchawi, mwana wa Ibilisi. Wachawi ni wana wa Ibilisi. Mimi sijaandika Biblia, nimezaliwa naikuta. Haishii hapo.
Mwangalie jinsi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Dunia tunayoishi tena, tunaongozwa, tunapotoshwa na sheria za wakuu wa masinagogi. Tunapotoshwa na mafarisayo au wafarisayo, kwa sababu hao hao ndio walioandika maandiko ya kupotosha, wanayefunga kamba watu wasione wanapoelekea, ndio hao wakuu wa mafarisayo. Wakuu wa masinagogi ni wakina nani? Wakuu wa masinagogi na wakuu wa mafarisayo ni hao wa Freemason, hao wa Illuminati, hao wachawi, hao waganga wa kienyeji wanayetumia nguvu za giza, wote ni hao, ndio hizo kundi ndio zinaongoza. Chukua kalamu yako tena utasoma ili usikilize jinsi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alivyowaita wajinga, hawana akili, wapumbavu. Sasa mimi nikiwaita wachawi hawana akili ni wajinga, kuna watu wengi wanasema mimi natukanana. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai aliwaambiaje wanafunzi? Aliwaonya wanafunzi akamwambia ya kwamba usiitwe mwalimu, lakini siku hizi wote ni walimu. Ukilala ukiamka mwalimu. Wewe itwa mtumishi. Usikubali kuitwa baba. Tuna baba mmoja aliye juu mbinguni. Soma kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 38 hadi ufikisha mstari wa 53. Halafu some tena Luka sura ya 20 mstari wa 44 hadi mstari wa 47. Ni mengi Yesu anawaambia Wafarisayo, anawatukana, anawaita wajinga, wakuu wa masinagogi, ndio tunaishi nao. Sasa ndugu zangu, hayo yote mnayoyaona yameandikwa na binadamu, yanatunzwa na binadamu ili wawafunge msijue ukweli. Wengi siku hizi hawataki mafundisho. Wakisikia mchungaji fulani ya yule anafanya miujiza, wanaenda huko. Oh, mchungaji fulani anafanya miujiza, akikuombea unapata gari na nyumba. Hawasema akikuombea unapona, akikufundisha unasikia. Wanasema akikuombea unapata gari, akikuombea unapata nyumba. Hivi nyumba unayotaka kupata umeitumikia? Hayo magari unayoyapata, tunahitaji kuyapata, umelipa shilingi ngapi? Unataka kubarikiwa kwa kitu gani ulichofanya? Kazi yako ni umalaya, uasherati, uzinzi, ulevi, lakini unataka kubarikiwa? We mwenyewe hujajitakasa, hujatubu dhambi zako, lakini unaenda nimesikia mchungaji anafanya miujiza, anifanyie miujiza. Miujiza kwa kitu gani umefanya? Ndugu zangu, haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu atubariki.